Niseme kwamba namshukuru sana mama. Mimi ukiniangalia age yangu jinsi ulivyo ni kijana. Namshukuru mama sana, ana imani kubwa sana juu yetu sisi vijana, na sisi vijana tuna wajibu wa kutunza ile imani ambayo mama nayo kwetu sisi. Hata ukiangalia teuzi nyingi ambazo mama anazifanya, asilimia kubwa ni vijana. Vijana hatupaswi kumwangusha mama, tunapaswa tufanye kazi usiku na mchana ili malengo ya nchi yetu yatimie na aweze kufikika. Kwa hiyo mimi niwape rai vijana wenzangu kwamba tujitahidi kuongeza nguvu ya imani ambayo tupo nayo kwa Mheshimiwa Rais, tufanye kazi kwa kuishi kwenye maono yake na ili malengo yaweze kutimia, sababu vijana ni taifa la leo. Sasa hivi hatusemi vijana kwamba ni taifa la kesho. Ikiwa kijana ni taifa la leo, unapaswa ufanye kazi nzuri ambayo inaweza ikaleta matokeo chanya. Tutangulize maslahi ya nchi mbele na sio maslahi yetu sisi binafsi. Nadhani tukifanya hivyo tunaweza tukapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuijenga nchi yetu kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye maono yake aliyokuwa nayo. Lakini niseme mwisho kabisa, nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na mimi binafsi nikiwa kama kijana namtakia maisha marefu sana, afya njema, aendelee kupiga kazi, aongeze kukaza kama anavyofanya kazi. Sisi vijana tupo nyuma yake.
Mama Samia ni wetu sote,